Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa majina naitwa Danieli Nzumbi. Nilivamiwa usiku, nilikuwa natoka kazini muda wa saa 1 hivi narudi zangu nyumbani. Ile nimefika njiani kidogo hivi nikawa nimevamiwa na watu watatu. Yaani ile kwenda kwa mbele hivi nikakutana na mama moja yuko na mtoto. Ile kupita hivi nikajua usalama upo, kawa nimeenda. Kwenda kwa mbele hivi nikakutana na watu watatu, watu watano mbele hivi. Kutana nao watatu hivi. Ile napisha ninataka niwapite, nikasikia tu oya, maliza. Nasema maliza, sikujua ni nini, nikawa niwapisha hivi kupita dakika mbili tu, dakika moja hivi, nikawa nimekabwa na nili koo shingoni. Akaniambia oya, achia vitu. Sasa achia vitu, siwezi kuachia na mimi sielewi, nimetoka kazini, ndio nimechoka. Unaona? Fika hapa nikanikaba shingoni hapo, huku walikuwa watatu, mmoja akawa ameshika begi langu, mwingine simu. Pambana nao, pambana nao hivyo hivyo. Nikabidi nidili na yule aliyekuwa ameshika simu. Nikawa nimemchukua mkono nikamng'ata, nikamsukuma. Ile kumsukuma, yule aliyeshika begi naye nikampushi, akaanguka. Ile kuanguka kuinama kuchukua nani begi langu, nikawa nimechomwa visu mgongoni. Yaani hapa hivi na huku hivi mgongoni. Ile wameona wameshindwa kufanikiwa, akawa wametoka ile kutoka kwa mbio, wakawa na nani wakaitana na nili na wakaita majina Shomi, Abu, Shakwa Jau, wakatimuka. Hiyo kutumika ikawa piga kelele kelele zile zikasaidia watu walikuwa wanapita pita, ilikuwa muda kama mapema tu hivi vile. Pita watu vile ile kama ile saa 2 hivyo. Pita watu nikapiga kelele, nikaomba msaada hapo. Nisaidia kupeleka hospitali. Lakini wale watu kwa najua kwa sababu kwa natoka ule mtaa, nikipita nakuta wanaitana ya majina. Shomi Shomi alikuwa mnene, mrefu kidogo, maji ya kunde, na Abubakari alikuwa mweusi mwembamba, mfupi tu, kimo cha kati. Lakini mimi nalipongeza jeshi la polisi, nashukuru sana limefanya kazi yake inavyotakiwa. Pamoja na hayo, nalipongeza sana kwa kazi yake pamoja, kwa sababu walifanya ile ushirikiano pamoja na mwenyekiti hapo ya serikali ya mtaa, japokuwa nilikuwa bado mimi mgeni kwenye hiyo eneo. Mimi nashukuru sana sana kwa pongeza sana waliofanya kazi, nashukuru sana na naendelea na napongeza sana, na pamoja nasema kuwa waendelee na kazi. Mimi nalipongeza sana jeshi la polisi, wamesaidia sana, maana uhalifu unatokea kila siku kila siku toka huu mwezi 11 uende hadi wa 12 kwenye mwaka mpya, unakaribia mwaka mpya, bado wanaendelea uhalifu. Lakini mimi nashukuru jeshi la polisi limefanya kazi yake ipasavyo.
Maana hiki kisu kilichoko chini hapa, ndugu waandishi, kimepigwa kimeenda mpaka kwenye utumbo, na maana utumbo ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo hiki cha juu kimepigwa kisu katikati ya uti wa mgongo. Kwa ndio maana kijana ameteseka sana hospitali. Ina maana bila juhudi binafsi za watu kumuokoa, hiyo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 huyo alikuwa ni marehemu, kwa sababu damu ilimwagika na alikuwa hana uwezo wa kujitetea. Tayari washafanya majeraha, wamekimbia, na kwa sababu ni kwenye makazi ya watu, tunaamini hata waliofanya wamefanya ukiwa kwenye mazingira ya watu, sio yani wanafanya wakiwa na wenyeji ndani ya nyumba zile zile, kwa sababu ndio maana wakashindwa hata kuchukua vitu ambavyo walikuwa wamevitarget, kwa sababu ilikuwa ni njiani kwenye miji ya watu.
Kwa jina naitwa Omari Mbegu Peleka, natokea mtaa Kombo Vingunguti. Mimi nimepigwa mapanga kwenye tarehe 12, tarehe 2 mwezi wa 12, siku kama siku ya Jumamosi. Lakini baada ya hapo nashukuru jeshi la polisi wamepambana, wamewapata kama watatu, wamewateketeza. Mmoja anaitwa nani Bakari, na mmoja anaitwa Shomari, na mwingine anaitwa kwa jina hivyo anaitwa nani, anakaa hapo Spain, wanamuita jina gani ile, White, wanaitwa Panya White. Kwa hiyo mwingine anafuata anaitwa na Selemani Foko, ndio huyo hajapatikanika katika hao wengine, ndio wamekimbia kimbia Selemani Foko na wenzake, na maana ndio wamekimbia. Lakini bahati nzuri nashukuru jeshi la polisi wamefanya kazi vizuri kwa kuangamiza hao watu, na hivyo wanaendelea kupambana. Kwa hiyo mpaka sasa mimi kama unavyoona hali yangu ndo kama hivi. Hali yangu ndo kama hivi unavyoona. Sina mbele wala nyuma, nipo nyumbani nahangaika kama hivi, sina kitu cha kufanya, sina mtu wa kunisaidia.
Hata madiwani hata mimi siwaoni diwani wala siwaoni mjumbe nyumba kumi waje nyumbani kuja kunisaidia. Aje hata kunisaidia. Kwa hiyo mimi naishi mwenyewe tu hivyo hivyo kujanja janja, lakini nashukuru sungusungu wenzangu ndio wananisaidia. Ukichukulia kama Afande Kidugo na pamoja na kina Yasini na kina Tanasi, hao ndio wanasaidia wenzangu, kama viongozi wameteuliwa, hao ndio wananisaidia. Lakini hakuna mwenyekiti wa serikali mtaa wala hakuna mjumbe wa nyumba kumi wala hata diwani wenyewe sijamuona hapa aseme kwamba nitembelee pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana jeshi la polisi, japo ndio wamefanya kazi sana kwa kunisaidia. Hao watu wahalifu wamekamata kama hao wachache kama watatu ambao kama niliowataja hapa. Mimi nashukuru sana. Lakini hivi mimi bado naendelea, nipo nyumbani, sina kazi yote kama unavyoona mikono yangu hivi, sina kazi ya kufanya yote. Sina mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa jeshi la polisi. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo sina mengi zaidi, lakini mpaka sasa nashangaa kwa sababu watu wanafumbia fumbia, kuna vijana kule wengi tu wapo Vingunguti, lakini watu wanafumbia. Wakiwafuatilia wazazi wao wanakuwa wanakuja juu. Wakati jeshi la polisi linafanya kazi kupambana na kuangamiza, lakini wazazi wote wanakuja juu kwa kusema kwamba watoto wanaonewa. Sisi tunaumia kama hivi, na maana wanapenda tunaumia kama hivi mikono. Tunapigwa mapanga ya mgongoni huku. Mpaka sisi wenyewe na maana hatuwezi hata kutembea. Sisi kama walinzi shirikishi tunajitahidi kupambana, lakini wa viongozi wetu wa chini nani hapo wa chini na wa juu hawafanyi msaada wote na kushirikiana. Ina maana wakiitwa tu wakiambiwa na wazazi wanakubali tu, na kubali sisi tuumie, tupigwe, wala hata kushirikiana hakuna.
Naitwa Ana Bura Mahawe. Mtoto wangu alipata majanga tarehe 31 mwezi wa 7. Alitoka pale dukani akapandisha maeneo ya huko juu. Vijana wa Panyarodi walikuwa wametoka kumzika kijana wao mmoja alifariki. Mtoto akanitoroka akapandisha huko juu. Alipopandisha huko juu akanipigia simu akaniambia, mama, usipandishe huku juu, Panyarodi wamezagaa sana. Nikamwambia, mwanangu, hapo ulipo jifiche kokote pale. Akaniambia sawa mama. Baada ya hapo napigiwa kama dakika 5, napigiwa na wamama, mwanao amechomwa kisu, pandisha haraka sana. Huku na huku vurugu zimeanza, watu wamezagaa kote, watu wanakimbizana. Nilichofanya nikapata bodaboda nikaipanda. Nikamwambia yule mama, naomba umkimbize mwanangu hospitali, tafuta bajaji ya aina yoyote, mtoto aende hospitali. Akasema sawa. Kwa hiyo walipopata ile bajaji wakampeleka mtoto plani moja kwa moja. Mimi ndio nikamfuata nyuma. Nikamkuta mtoto yuko hospitali, hajapata matibabu ya aina yoyote. Wakawa wananisubiri ninunue dripu, nikaenda nikanunua dripu, akatundikiwa dripu. Baada ya kama nusu saa mtoto hali ilibadilika, akasema mama, napata maumivu, napata maumivu. Akageuka mkono wa kushoto. Hapo hapo akatapika damu na mtoto wangu akafariki dunia.
Pole sana. Pole sana mama. Basi sawa, basi poa, nenda kapumzike. Pole sana. So, pole. Pole sana mama.
Mpaka sasa sina hata chochote na maisha magumu. Hata nikikaa dukani sina nguvu ya kufanya kazi yoyote. Nikikaa dakika chache mimi najisikia vibaya. Nitaishi maisha gani mimi? Sina mtoto tena. Biashara ndio huku ninacho huku.
Kwa jina anaitwa Chande Mohamed Msoke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo hapa tulipo. Niseme tu kwanza niwashukuru waandishi wa habari kuweza kuja kuweza kuchukua yale ambayo sisi tunayo. Awali kuna ambao umewahoji hapa wameweza kueleza kadri walivyoweza kueleza. Na mimi nianze kwa kueleza kwamba kwanza tunashukuru jeshi la polisi kuweza kutupa msaada mkubwa katika ulinzi shirikishi. Sisi kwenye mtaa wetu wa Majengo tuna walinzi shirikishi, lakini bila nguvu ya polisi basi hatuwezi tukafika. Kuna matukio mengi ambayo yametukia kwenye mtaa huu, especially mtaa huu wa Majengo. Kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wamepata majeruhi, kuna watu wameumizwa, wengine wamekuwa walemavu kwa ajili ya vijana wetu ambao tumewazaa sisi wenyewe. Vijana hawa wamekuwa wengine wakikumbatiwa sana na wazazi. Mimi nataka nisimame hapa niseme kwamba wazazi tusikumbatie sana watoto. Unaposikia tukio limetokea ama umekuja kulalamikiwa kuhusu mtoto wako, wewe ujaribu kufuatilia kwamba huyu mtoto wanamlalamikia, je, ni kweli?
Sababu sisi kama viongozi wa serikali mara nyingi huwa tunafuatilia wazazi wenye watoto wale watukutu kuweza kuwapa taarifa ya vitendo wanavyovifanya. Baadhi ya wazazi wanatupa kweli ushirikiano, lakini wazazi wengine kwa kweli wanakuwa wanakataa. Lakini matokeo yake wanapokuja kutokewa na matatizo, aidha wamekamatwa au lolote lile limetokea, basi wazazi ndio wanapokuja kwetu tena kuanza kulalamika, oh, watoto wanaonelewa, si nini. Kwa hiyo niseme tu wazazi, tukae sana tuangalie watoto wetu, mienendo yao wanayokwenda, kama wanaenda kazini tufuatilie, je, kweli wanafanya hizo kazi? Wanaweza kama wanaenda kazini lakini usiku wanakuwa kwenye vitendo vya uhalifu. Niseme kwenye tukio ambalo limetokea juzi, kuna vijana wetu wa kwenye mtaa huu wa Majengo, mmoja anaitwa Shomari, mwingine anaitwa Bakari. Vijana hawa walipata matatizo ya kupigwa risasi na askari wetu kutokana na vitendo vyao ambavyo askari walikuwa wanawafuatilia. Lakini kuna wale ambao wanalalamika kwamba wameonelewa, kuna wengine wanalalamika kwamba hao walikuwa ni watu wazuri. Bibi ni washauri tu ndugu zangu wananchi, kupitia vyombo vyetu hivi vya habari kwamba tusipende tu kulalamika tu moja kwa moja. Wanapotokea matukio kama haya, hebu tujaribu kuchimbua, tuone historia ya hawa vijana wetu. Inawezekana wanafanya mambo wewe pengine ukawa huyajui ama hawafanyi, lakini sasa unapoona askari mpaka wamefika mahali, ujue lazima kuna kitu ambacho kipo. Mimi niseme tu haya kwamba mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na washauri wananchi wangu, tuwe tunafuatilia mienendo ya watoto wetu hawa. Tusikubali tu moja kwa moja kusikia kwamba hapana, hawa hawahusiki ama wanahusika, lakini kikubwa tunatakiwa tujue, je, chanzo ni nini? Historia ya kuna vijana wengi sana hapa ambao naweza nikawa hata kuwataja tu kwa majina ambao wanasumbua kwenye mtaa wetu, na kuna wengine walishaenda jela, wengine wametoka wako mtaani, lakini jeshi la polisi linasaidia sana kuweza kuhakikisha hawa vijana wanatokomea. Sasa hivi toka hii tukio limetokea hapa juzi hapa, umeona vijana wengi sasa hivi hawaonekani mtaani. Sasa nawezekana kutokana na tukio hili vile vile viashiria ambavyo vipo, ikaonekana kwamba kuna uwezekano mkubwa vile vile wa hawa ambao wamepata matatizo. Kwa sababu kwa nini sasa hivi wao nani ambao vijana walikuwa wako wengi tu mtaani sasa hivi wamepotea baada ya hili tukio? Kwa hiyo niseme tu tukio hili ambalo limetokea juzi ni la kusikitisha, lakini vile vile sisi kama wazazi hebu turudi tuangalie vitendo vya watoto wetu. Je, wako sahihi? Tusilalamike tu.
Asante.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.